Mtake msitake, lazima nitafunga.
Atazibusu nyavu.
Amenikumbusha Mrisho Khalfan Ngassa, kuna kipindi pia alitoa hiyo ahadi.
Huyo mwanaume hatari sasa, huyo huyo sasa kiumbe mwingine Throwback Thursday
Unakumbuka? Unajua kwanza leo Alhamis TBT. Tukumbuke kidogo ile kauli yake ambayo alivyoenda uwanjani akaitimiza.
hiyo. Tunarudi mwaka 2013, majira ya kiangazi kikali cha mwaka, mvua zikiwa zimekoma, anga linatakata kwa unawili wa jiji la Dar es Salaam. Mrisho Khalfan Ngassa anajiapiza uncle.
Anko.
Angekuwa anko wangu hapa ama mpo wangu Tigana, angesema anatoa shahadu kwamba lazima hii mechi nifunge ama ni asisti, na kweli kijana ule kutoka Mwanza alifanikiwa kupachika goli.
Nifunge.
Ni vitu nadra sana kuwapata wachezaji wenye ujasiri wa kaliba hiyo hapo. That's why mimi binafsi kuona Lionel Ateba leo anakuja na kujizatiti kwamba ana uchu na nyavu za Young Africans ndo kitu nachokipenda. Tunapoelekea kwenye dabi, dabi ni mechi inayosisimua na ni mechi ambayo kwa wachezaji wenye morali ndogo inaogopesha, lakini wale mastraika majeuri kwelikweli ndo muda wa kusimama kifua juu na kusema kwamba hizi ndio mechi za kunitambulisha, na sio mara moja, sio mara mbili. Hata wachezaji ambao walikuwa waimbwi na mashabiki wa vikosi vyao, pindi walipobahatika kwenda kupachika ndani ya dabi, mara moja waliwahi kuwa vipenzi vya mashabiki wa timu zao. Utakumbuka mwaka 2002 Mark Mbwete Sirengo Mkenya alipachika bao mbili wakati mnyama na mwadhibu Young Africans bao 4-1. Tokea pale wanasimba mpaka kesho wanaendelea kumwimba. Ndio raha ya kwenda kwenye dabi ukiwa na jeuri. Lakini kingine ni dhahiri kwamba Ateba anajua unyonge ambao ndugu zake wanasimba wamepitia. Tunazungumzia Simba ambayo imetoka kupokea vichapo vitatu mfululizo dhidi ya watani wake. Hii ni rekodi mbovu kabisa. Kwenye miaka zaidi ya 88 ya utani wa jadi baina ya Simba na Yanga haijawahi kutokea mmoja akawa mbabe kwa mwenzie kwa mechi nne mtawalia akimpa adhabu anavyojisikia. Sasa Ateba amesema nipeni mimi msalaba nifike nao Golgota. Napenda hii movie inapoenda.
Amenikumbusha pia Aziz Ki katika dabi iliyopita alimwahidi rais wake Engineer Hersi Said kwamba nitafunga goli na nitalidedicate kwako. Akafanya vile vile.
Sasa Aziz Ki alikuja kusema baada ya mechi na kufunga, akasema rais, si nilikuahidi. Ateba Mwamba akasema kabla ya mechi naenda kufunga.
Mbele ya waandishi wa habari.
Sijui unanielewa vizuri. Ndio vitu unavyovipenda hivi.
Ndio. Kwa hiyo Young Africans wajiandae kisaikolojia kwa sababu wanasema maneno huumba.
Yes. Na hapa kinaenda kuwa.
Unachokiwaza ndicho ambacho kinakutokea.
Na hapa tunazungumzia Young Africans ambayo tokea msimu huu hapo umepindukia umekuja kwenye mechi zao 10 za karibuni za kimichuano na kirafiki wameruhusu goli moja peke yake, goli walofungwa dhidi ya Azam FC. Tunazungumzia mechi 4 za ligi, tunazungumzia mechi 2 za ngao ya jamii, tunazungumzia mechi 4 za mechi, kuna mechi zile tatu za 4 za ligi, 2 za ngao ya jamii, mechi 3 zile za pre-season pamoja na mechi moja ya ile tunaita kilele cha wiki ya mwananchi.
Mechi nne za ligi kuu NBC.
Kuna game 10 ambazo mwananchi ameruhusu goli moja peke yake, lakini Ateba
Lakini friend match alifungwa na Augsburg.
yes. Sasa tukirudi hizo mechi 10,
Tunaitoa hiyo.
tunarudi mechi 10, ndo tunakomea hapo.
Okay.
Augsburg na zile goli zake mbili tuziweke kipolo.
Okay.
Lakini Lionel Ateba mtoto kautaka.
Mtoto kautaa, mtoto kautaa, mtoto kautaka, mtoto kautaa.
Utavunja kiti, utavunja kiti Fatma, pole pole.
Mimi siwezi kucheza, mimi ni mjuzi zaidi wa mdomoni au mambo mengine.
Pole pole. Naona Ateba kakuhamasisha.
Si wewe tunasema weka tuweke.
Na mimi napewa lawama hizi, sawa, nazipokea.
Lakini hapa kutakuwa na bato kubwa sana, yani ninachokiona kutakuwa na bato kubwa sana baina yake yeye na mabeki wa Young Africans.
Bato dume.
Kuanzia kiungo cha ukabaji pale cha Yanga mpaka huku nyuma, kutakuwa na bato kubwa kweli kweli kuhakikisha kwamba kama anafunga afunge mchezaji mwingine, lakini sio Lionel Ateba. Kajiweka katika hali hatarishi zaidi.
Na huu ni mtego. Young Africans wametegwa kisaikolojia. Ndio maana nasema hii movie naipenda. I love this game. Ni kama vile watataka kisaikolojia wa approve mashabiki wao kwamba hii kauli ya Lionel Ateba aliyoongea haina madhara. And once you put your focus kwa mchezaji mmoja, kuna mijeledi mingineyo inaweza kukuadhibu vizuri sana.
Inakuadhibu. Kikao cha kumjadili Ten Hag ni taarifa nyingine ambayo imeandikwa hapa kwenye gazeti la Mwanaspoti.
Kingine tena, Watamuua huyu baba.
Yes. Kikao kingine cha kumjadili Erik ten Hag, lakini yeye hana shida, Wamuue, lakini hana shida.
Watamuua huyu baba.
Niwekeeni pauni zangu milioni 175, vunjeni mkataba tuondoke.
Lakini vikao visivyoisha kila siku huku makazini hivi, Fatma hivi.
Kwani vitu vya ajabu? Si ni kawaida tu.
Kila siku ajadiliwe baba watu, yeye tu.
Ni mwanzo mbaya ambao wameanza nao katika msimu huu 2024-2025 ndio ambao unafanya kuwepo na vikao vingi zaidi vya kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kutan kutoka kwenye kufanya vibaya kwenda kufanya vizuri zaidi na kufikia malengo waliojiwekea. Mimi nawaelewa Manchester United ambayo wanahofia kufika ile miaka ambayo Arsenal mpaka hivi sasa hawajatoa ubingwa wa EPL.
Miaka 20 unaenda 21.
Miaka 20 unaenda 21 sasa.
Nikusimulie kichekesho cha kusikitisha. Kabla ujio wa Erik ten Hag, alama chache zaidi ambazo Man United waliwahi kuzikusanya ndani ya mechi zao 6 za mwanzo za ligi zilikuwa ni alama 9. Hiyo rekodi ilikuwa inashikiliwa na David Moyes hadi alipokuja Erik ten Hag kuifikia msimu uliopita. Lakini watu wakadhania amekomea hapo. Msimu huu kaivunja rekodi ya pointi ndogo kutoka alama 9, msimu huu akakusanya alama 7.
Kwenda 7.
Utamwambia nini mwamba huyo?
Alafu tuko kwenye nafasi ya 14.
Na mtasema.
Bado sijasema. Lakini kuna taarifa ambazo amezi break Fabrizio Romano anasema kwamba tayari wameshafikia makubaliano ya pamoja kwa ajili ya kuvunja mkataba wake na wanatajwa makocha wengi sana kwenda kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo wao wavunje mkataba, lakini pauni milioni 175 ziwekwe pale aendelee na maisha mapya.
Sir Ratcliffe pesa ipo. Hayuko tayari kuona wafuasi wake ulimwenguni kote mnasononeka, mnatembea hata kuvaa jezi za timu mnakosa pa kuvalia.
Nzito, nzito.
150 kitu gani bwana?
175.
Wachaje makocha wa maana boli lipigwe.
Sawa, taarifa nyingine hapa ni kwamba bao la Arsenal, huku nyuma gazeti la Mwanaspoti ndio maandika hivyo, na bao ambalo linazungumzwa hapa si lile ambalo unalofahamu wewe, Bosebius, la hasha, sio bao ambalo unalifahamu. Bao ambalo linazungumzwa hapa ni bao ambalo Mikel Arteta anaenda kupiga kupitia kipindi hiki cha mapumziko ya timu ya taifa.